Mimi Mohamed Omar MCHENGERWA naahidi kwenu kwamba nitakuwa mtu wa mwisho kuleta usaliti kwa Rufiji hii. Furaha imekuwa nyingi, lakini nawapenda sana ndugu zangu wa Rufiji. Nawapenda bibi zangu, nawapenda mama zangu, nawapenda vijana wangu, nawapenda watoto wangu, nampenda kila Mrufiji. Ninyi mpo kwenye moyo wangu, mpo kwenye damu yangu, mapenzi yangu kwenu hatatokea mwanadamu yoyote kunivuruga hili, na hii ni ahadi yangu kwa kila Mrufiji.
Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara, Mheshimiwa ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu huu wa Pwani, mzee wangu Mwishe Mlao, waheshimiwa wakuu wa mikoa mliopo hapa mkiongozwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa mwenyeji mkoa wetu wa Pwani, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Tanga, na kushukuru sana. Waheshimiwa wakuu wa wilaya mliopo mkiongozwa na mkuu wa wilaya ya Rufiji, nitambue wakuu wa wilaya wote ambao umeongozana nao kutoka maeneo mbalimbali nchini. Ndugu viongozi mbalimbali waandamizi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, nikitambua uwepo wa katibu mkuu mchapakazi namba 1 wa watendaji wa wizara Ofisi ya Rais TAMISEMI, tumpigie makofi mengi kabisa. Natambua uwepo wa naibu katibu mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI, na kushukuru sana sana. Nitambue uwepo wa viongozi wote waandamizi Ofisi ya Rais TAMISEMI wakitanguliwa na manaibu mawaziri Zainab Katimba pamoja na ndugu yangu Bwana Dugange, tunawashukuru sana sana, na watendaji wengine wote Ofisi ya Rais TAMISEMI ambao wameongozana na katibu mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI. Nitambue uwepo wa wakurugenzi wote wa halmashauri kutoka mikoa mbalimbali nchini ambao wamekuja leo kutuunga mkono kwenye tamasha hili la bibi yetu Bi Titi Mohamed na kushuhudia mambo mbalimbali yanayoendelea katika tamasha hili. Nitambue uwepo wa makatibu tawala wa wilaya kutoka maeneo mbalimbali nchini waliopo hapa, kutoka Manyara, kutoka Kwimba, kutoka maeneo mbalimbali nchini. Nawashukuru na karibuni sana. Nitambue uwepo wa viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi, wajumbe wa mkutano mkuu wote ambao wameongozana nasi siku ya leo, wenye viti wa kata, makatibu na viongozi wengine. Nitambue uwepo wa wananchi wote wa Rufiji, tarafa ya Ikwiriri, tarafa ya Mkongo pamoja na tarafa ya Muhoro. Ndugu wananchi, kizazi cha leo kimepewa baraka na heshima kubwa ya kutambua mazuri na mabaya. Kizazi cha leo kimejaliwa uwezo wa kujua na kuamua yapi mazuri ya kufanya kwa wananchi wetu. Sisi vijana wa karne hii tumepata bahati kubwa ya kuongozwa na viongozi wa taifa letu waliobeba maono makuu ya taifa hili Tanzania. Leo tunapoazimisha kumbukizi ya Bibi Titi Mohamed, ninaomba kipekee nitambue watu wawili muhimu. Kwanza, ninaomba nitambue uwepo wa mama yangu mzazi Bi Rukia, yuko hapa. Naomba mumtambue na mumfahamu. Huyu ndio aliyenizaa. Lakini pili, naomba mtambue uwepo wa mtoto nadhani aliyebakia wa Bi Titi Mohamed. Tunaye hapa mtoto wa Bi Titi Mohamed, naye ni mama yangu. Karibu sana. Ameongozana na wajukuu zake, wapo wengi. Naomba wote tusimame, wajukuu wote wa Bi Titi Mohamed. Wengine wako wapi? Wajukuu wako hapa, wengine wako kule, lakini mtoto wa Bi Titi Mohamed tunaye hapa. Nadhani ndio mtoto pekee, si ndio? Ndio mtoto pekee aliyebaki wa Bi Titi Mohamed. Bi Titi Mohamed ni muasisi wa wilaya hii. Bi Titi Mohamed ni muasisi na mpigania uhuru wa taifa letu Tanzania. Tulipoamua kufanya mapinduzi ya fikra, tulikumbuka kazi kubwa ambayo Bi Titi Mohamed aliifanya kwa taifa hili.
Ni dhahiri shahiri kwamba uwepo wake kwa taifa letu haukutambuliwa ipasavyo, haukutambuliwa ipasavyo. Na hali hii ilitufanya sisi vijana wa karne hii, wana mapinduzi ya fikra, kufikiri umuhimu wa namna ya kuwatambua waasisi ambao walishirikiana bega kwa bega na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na huyu si mwingine, alijitolea mali zake. Bi Titi alikuwa mfanyabiashara mkubwa, alikuwa na uwezo mkubwa, alijitolea mali zake, alijitolea utu wake kwa ajili ya taifa hili. Hatukuwa na namna, tulilazimika kufanya maamuzi magumu magumu kabisa ya kumrejesha Bi Titi Mohamed, tukitambua kwamba yeye ni muasisi aliyefanya kazi kubwa ya kipekee ambayo inatufanya sisi vijana wa karne hii kuisoma historia, kuitambua historia na kumrejesha Bi Titi Mohamed. Nina imani kwamba huko alipo leo ana furaha, moyo wake unafurahia. Leo Bi Titi Mohamed moyo wake unafurahia. Unafurahia kwa mambo makuu mawili. Kwanza, sisi wenyewe kumtambua kwamba alikuwa kiongozi wetu, alikuwa ni mbunge wa kwanza wa jimbo hili la Rufiji, mimi nikiwa ni mbunge wa 9 wa jimbo hili la Rufiji. Alikuwepo Bi Titi Mohamed, alikuwepo Mzee Mkali, alikuwepo Mzee Mbonde, alikuwepo Mzee Mtauka, alikuwepo Mzee Profesa Mtulia marehemu, walikuwepo na wengine wengi waliopita, mimi nikiwa ni mbunge wa 9. Tulisema ni vyema tukathamini kazi kubwa ambayo Titi Mohamed aliifanya kwa taifa letu, kazi kubwa ambayo Titi Mohamed aliifanya kwa wilaya hii, wilaya yetu hii ya Rufiji. Na ninasimama hapa kumshukuru sana rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu Dr. Samia. Rais wetu amefanya mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, yeye ndiyo kiongozi wa kwanza wa taifa hili kuamua kutambua mchango wa Bibi Titi Mohamed. Miaka 4 iliyopita rais wetu Dr. Samia yeye ndio alishiriki kwa mara ya kwanza kuwa mgeni rasmi wakati tunaadhimisha siku ya kumbukizi ya Bi Titi Mohamed. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Jambo la pili alilofanya rais wetu Dr. Samia, alitambua shughuli hii ya Bi Titi Mohamed na akaielekeza jumuiya ya kina mama kuiweka shughuli hii ya Bi Titi Mohamed kufanyika sasa kitaifa. Tujipigie makofi mengi sana Warufiji, kwa kuwa tayari UWT wamekusha libeba jambo hili la Bi Titi Mohamed, na sasa kila mwaka litakuwa linaadhimishwa kitaifa, na mwaka huu nimeambiwa kwamba litaadhimishwa kule mkoa wa Tanga. Haya ni mapenzi makubwa ambayo rais wetu Dr. Samia ameyafanya kwa taifa letu. Jambo la tatu rais wetu alilofanya ambalo lazima tumpigie makofi mengi sana kwa kazi hii kubwa aliyoifanya. Rais wetu kwa kazi kubwa ya mapinduzi ya fikra ya miaka 9 ambayo mimi mwakilishi wenu mlinikabidhi ya kwenda kuwawakilisha, kwenda kupeleka ujumbe wenu wananchi wa Rufiji katika sekta mbalimbali. Sekta za afya zimezungumzwa hapa na naibu waziri, sekta ya elimu imezungumzwa hapa na naibu waziri katika eneo hilo la elimu. Rais wetu kwa mafanikio na kazi kubwa ambayo imefanyika miaka 9 ya mapinduzi ya fikra, rais wetu amepandisha hadhi wilaya yetu ya Rufiji na sasa ni wilaya ya ni halmashauri ya mji wa Rufiji, sio halmashauri ya wilaya tena ya Rufiji. Tupige makofi mengi sana kwa kazi hii kubwa ambayo Rais Samia amefanya. Amepandisha hadhi Rufiji kuwa halmashauri ya mji. Kwa mwaka huu 2024 amepandisha hadhi halmashauri mbili, halmashauri ya wilaya ya Rufiji kuwa halmashauri ya mji Rufiji. Lakini amefanya jambo lingine, amepandisha hadhi halmashauri ya mji wa Geita kuwa manispaa ya Geita. Tumpigie makofi mengi sana Rais Samia kwa kazi kubwa hii. Haya ameyafanya kwa sababu ya hatua za maendeleo ambazo Rufiji tumepiga. Tunajionea kazi kubwa ya maendeleo katika eneo letu hii. Faida kuu ya hiki ambacho kimefanyika leo, kupandisha hadhi, maana yake ni nini? Kupandisha hadhi halmashauri ya mji, maana yake sasa Rufiji itahudumiwa na miradi mikubwa ambayo inatolewa na Benki ya Dunia. Tupige makofi mengi sana wa Rufiji kwa kazi kubwa hii.
Alipopandisha hadhi kuwa halmashauri ya mji, manake sasa tutakwenda kupata manufaa ile fedha kwenye miradi ya Benki ya Dunia. Maana yake ni kwamba rais wetu anakwenda kupeleka maendeleo kwenye kata zote 13. Tupige makofi mengi kabisa kwa Rais Samia. Tutakwenda kujionea masoko katika kata zote 13. Kata ya Mwaseni, kata za Kipugira, kata za Mkongo, kata za Ngorongo, kata za Chemchem, kata nyingine zote 13 zitakwenda kupata faida ya hiki ambacho rais wetu amekifanya. Sio kwenye masoko peke yake. Rufiji itakwenda kunufaika na miradi mikubwa ya stendi ambayo tutakwenda kuishuhudia hapo baadaye. Sio hicho tu, Rufiji sasa kupitia kupandishwa hadhi itakwenda kunufaika na miradi mikubwa ya barabara. Kata zetu zote 13 sasa zitakwenda kushuhudia miradi mikubwa ya barabara kwenye kata zote 13. Tupige makofi mengi. Naona madiwani wamekaa pale. Tupige makofi kule kata ya Mkongo. Tupige makofi kata ya Mwaseni. Tupige makofi kata ya Kipugira. Tupige makofi kata ya Ngorongo. Tupige makofi kata ya Mgomba, kata ya Ikwiriri, kata ya Umwe, kata ya Utete pamoja na kata ya Chemchem. Mapinduzi haya si ya kwangu. Naomba mnielewe vizuri sana ndugu zangu wa Rufiji. Mapinduzi haya si ya kwangu. Mapinduzi haya ni ndoto za waasisi wetu, wazee wetu, Bititi Muhammad na wengine waliotangulia. Walitamani haya kuyafanya wakati wao. Walitamani haya kuyafanya wakati wao. Leo hii Rufiji tunashuhudia miradi mikubwa ya kimkakati inayoendelea Rufiji. Nataka niwathibitishie ndugu zangu wa Rufiji, kwa kazi hii ambayo tumekwisha ianza, tufunge mikanda hasa. Rufiji inakwenda kufunguka kabisa kabisa kwa mafanikio na kazi hii ambayo rais wetu Dr. Samia ameifanya. Sasa Rufiji tunakwenda kuifungua kabisa kuwa ni mji. Maana yake sasa uwekezaji utaongezeka, mitaji itaongezeka, bajeti itaongezeka na mambo mengi yatakwenda kuongezeka kwa faida kubwa ya serikali ya awamu ya sita ambayo kazi hii ameifanya rais wetu Dr. Samia. Kwa mafanikio haya tumekwenda kujenga imani kwa wananchi wetu. Tumekwenda kujenga imani katika mioyo ya kina mama wa Rufiji. Tumejenga imani kwa vijana. Vijana watakwenda kupata mikopo, vijana watakwenda kunufaika na ajira. Akina mama, wazee, vijana na watoto wetu. Sasa ndoto za kuiona Rufiji ikistawi sasa imefanikiwa. Na mimi na ninyi tutakuwa ni mashahidi kwa kazi kubwa ambayo tayari imefanyika miaka hii 9 ya mapinduzi makubwa ya kifikra. Tumemshika mkono kila Mrufiji. Mwenye kusoma ameshikwa mkono, aliyemaliza kusoma ameshikwa mkono, aliye kwenye ajira ameshikwa mkono. Na hizi ni ndoto ambazo si za kwangu, za waasisi wa wazee wetu. Aliniambia mzee wangu Profesa Mtulia, alinitabiria haya yote na kunitaka niende, twende kwa pamoja kuiunganisha Rufiji. Twende tukawashike mkono wananchi wa Rufiji waliokuwa wanyonge miaka 9 iliyopita. Wakati ni sasa, hatuna wakati mwingine wa kuyafanya haya. Sote kwa pamoja tuseme wakati ni sasa. Wakati ni sasa. Tushikamane, tuombeane, twende kwa pamoja tukaijenge Rufiji. Rufiji itakayokwenda kuwa stawi. Ndoto zangu ni kuiona Rufiji kuwa ni wilaya kiongozi. Kesho na kesho kutwa chakula kitoke Rufiji, mazao yatoke Rufiji, mambo mengine mengi yatoke Rufiji, uchumi uanzie kujengwa hapa hapa Rufiji. Na hizi ndio ndoto zangu. Nimedhamiria kumshika kila kijana, nimedhamiria kuwasaidia kina mama, nimedhamiria kuhakikisha kwamba akina baba, vijana, watoto ndoto zao za kesho waione leo, kesho yao waione leo. Na baada ya leo, waasisi wetu, wazee wangu, tuendelee kufanya dua kuiombea Rufiji iendelee kuwa na amani. Mimi Mohamed Omar Mchengerwa naahidi kwenu kwamba nitakuwa mtu wa mwisho kuleta usaliti kwa Rufiji hii. Nawashukuru sana na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.